Of Exodus. Nataka nilifundishe hilo, kuwa chini ya agano la Kutoka. Amen.
Amen.
Nataka kidogo tueleze hapa. Sio mnanipenda jamani?
Amen.
Very good. Nataka nifundishe hapa kwa muda mfupi, lakini kuna maeneo ambapo watu wanakwenda kuachiliwa. Kuwa chini ya agano la Kutoka, kwa sababu hiyo ndio theme ambayo tumeambiwa tuondoke naye kutoka hapa, na kama nilivyosema, nimekuja kuambia mahali hapa panatosha kuishi. Siku za kuishi hapa zimetosha. Kwa hiyo siwezi waambia tu hivyo, lazima niondoke na niwaleteni ushuhuda au ushahidi au evidence ya kwamba ni kweli mahali hapa panatosha. Sasa mnahitaji kuondoka na kwenda kule mlikoambiwa muende. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa nini nasema kuwa chini ya agano la Kutoka?
Amen.
Kila mmoja anajua nini maana ya covenant au agano. Tunasema agano ni kama mkataba, agano ni kama kiapo.
Ndio.
Amen.
Ndio.
Na tunaposema covenant au agano, lazima pande mbili ziwepo kwanza.
Ndio. Mm.
Yaani pande mbili lazima ziwe na makubaliano ya kwamba hiki tunachokianzisha ni lazima kikatimizwe, lakini kinapokwenda kuvunjwa lazima mmoja adai fidia au remedies.
Oh yes.
Kwa hiyo tunapoeleza kwamba covenant tuna maana, na tunaposema kuwepo chini ya agano la Kutoka, kumbe Kutoka ni agano.
Oh yes.
Kila ulimwengu unaopitia leo duniani ni lazima uapply covenants.
Ndio. Ndio.
Agano ndio kanuni ya mwisho katika ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Yaani kwenye ukuaji wako lazima pawe na covenant.
Amen.
Kwenye business yako lazima pawe na covenant. Kwenye marriage yako lazima uwe na covenant.
Amen. Amen.
Kwenye kazi ulionayo lazima pawe na covenant.
Amen.
Kufikia destiny yako au hatima yako panahitaji sana uwezo wa kutafsiri agano ambalo limewekwa kwenye maisha yako.
Oh yes.
Hukuzaliwa kwa bahati mbaya.
Ndio.
Mungu anatambua kwa nini umezaliwa.
Ndio.
Na kwa kujua kwamba kuzaliwa kwa bahati mbaya ndio maana unaishi hata leo hii. Dunia inayumba, lakini wewe bado umekwepo, kwa sababu kuna covenant ambayo Mungu ameweka, anataka lazima ufulfill.
Oh yes. Ndio.
Biblia inasema kwenye Mwanzo 1:26, Mungu anasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Let us make a man in our own likeness and image.
Mm. Oh yes.
Na hapo ndipo blessings za kwanza kwenye uumbaji.
Ndio.
Kwenye uumbaji mwanzo kabisa Mungu anaanza na blessing, haanzi na laana, anaanza na baraka kwanza.
Ndio. Ndio.
Na baraka ya kwanza ni wewe kufanyika au mimi na wewe kufanyika sura na mfano wake. Kuna baraka 8 pale, kama nitapata muda ningeweza kusimulia, lakini 1:26 anasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu.
Ndio. Mm.
Namba moja, Mungu anadhihirisha kwamba yeye ni Mungu wa uweza, yuko mahali pote, anaweza mambo yote, anajua mambo yote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia Mungu anawakilishwa na ule utatu au Holy Trinity, na ule utatu mtakatifu. Maana Mungu anajifunua kama Baba, lakini Mungu anajifunua kama Mwana, Mungu anajifunua kama Roho au Holy Spirit.
Ndio. Ndio. Mm.
Na ndio maana anasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Namba moja, Mungu anaweka covenant kati ya yeye na wale wawili, Mwana na Roho Mtakatifu.
Oh yes.
Kuna kikao kilifanyika kwenye ulimwengu ule baada ya uumbaji kwamba kuna mtu anapaswa kuishi, na huyu mtu hawezi kuishi hivyo hivyo, lazima tumfanye afanane sura na mfano wetu. Kwa hiyo Mwanzo 1:26 Mungu anamfanya huyu mtu.
Mm.
Mwanzo 1:27 mpaka mstari wa 30, Mungu sasa anaendelea kueleza mambo ambayo mwanadamu huyu anapaswa aweze kuwa nayo. Mungu anamwambia utakuwa na maongezeko. Mungu anamwambia utaweza kururu, utaweza kutawala.
Ndio.
Mungu anamwambia utaweza kutiisha.
Ndio.
Mungu anamwambia utaweza kuzaliana kwa maana ya maongezeko.
Mm. Ndio.
Mungu anasema na huyo mwanadamu. Mwanzo 2 mstari wa 7, udhihirisho wa kinabii unadhihirika. Yule mtu anafanyika kuwa nafsi iliyo hai. Mwanzo 2 mstari wa 7, mwanadamu anafanyika nafsi iliyo hai. Nini kinafanyika pale? Mungu anachukua mavumbi, anafanyika kama pota, semeni pota, kama mfinyanzi, anafanyika kama mfinyanzi kwa maana ya udhihirisho ya kwamba wewe mwanadamu na kuunganisha na nature na kuunganisha na ardhi.
Pota. Ndio. Mm.
Mimi nimechoka kwa maneno mengine kukaa kule mbinguni, natamani sasa nikutengenezee jimbo.
Ndio. Ndio.
Hilo jimbo linaitwa dunia.
Ndio.
Kwa hiyo ili kwamba uweze kutawala, lazima nikupatanishe kwanza na ardhi, nikupatanishe kwanza na nature, nikupatanishe kwanza na viumbe, Nikupatanishe na madini, nikupatanishe na uhai na vyote vinavyoweza kutambaa, vinavyoweza kuruka, vinavyoweza kuonekana.
Ndio. Ndio. Oh yes. Oh yes. Oh Oh yes. Oh yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Ndipo Mungu anamwambia mwanadamu kwamba nimekuweka duniani utiishe, utawale samaki wa baharini, ndege wa angani.
Ndio. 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 Ndio.
Hizi zote ni gift au ni zawadi ambazo Mungu ameziweka kwa mtu wake, wewe na mimi. Somebody say amen. Kwa hiyo Mungu anaposema sasa liko agano la kuweza kutoka, hasemi jambo la kiimagination.
Amen. Ndio.
Mwanzo 2 mstari wa 8, Mungu anamchukua huyu mwanadamu aliyofanyika nafsi iliyo hai, anampeleka kwenye jimbo ambalo ametengenezewa.
Ndio. Hai. Ndio.
Hili jimbo linaitwa bustani ya Eden. Somebody say amen.
Amen.
Lakini nini kinafanyika mahali pale?
Ndio.
Mwanzo 2 mstari wa 5, Biblia inasema hivi kwamba kwenye ile bustani ya Eden Mungu aliweka vitu vingi na vya muhimu, mazao na matunda, wanyama, mito na madini ya thamani sana.
Ndio.
Lakini akasema inampasa mtu aje ili atiishe. Huyu mtu anaitwa Adamu.
Ndio.
Neno Adamu sio gender.
Ndio.
Neno Adamu, amen.
Amen.
Adamu manake ni yule aliyofanana na Mungu, yule mwenye asili ya ardhi, asili ya nature.
Ndio. Ndio.
Mwanzo sura ile ya 5 ule mstari wa 2 anasema Mungu akamuumba mwanadamu, akamuumba mwanamke na mwanaume, akawaita Adamu.
Ndio.
Yaani Mungu hakuweza kutofautisha kwa habari ya genders. Nataka nieleze ili muweze kuelewa. Hakuna umiliki wa kipekee kwamba kuna mwanamume anatakiwa miliki zaidi au mwanamke anatakiwa asimiliki zaidi. Mungu aliwaona wote kuwa ni sawa, wote ni Adam. Somebody say amen.
Amen.
Unaweza kutikisa kichwa chako kidogo hapa. Kwa hiyo Mungu anamuona Adam namba 1 ni Adam, namba 2 anamuona Adam ambaye ni Eva. Somebody say amen.
Amen.
Lakini Mwanzo 2 ule mstari wa 17, Mungu anampa condition. Anamwambia hapo ndipo agano linawekwa, hapo ndipo covenant inawekwa.
Ndio. Ndio.
Anamwambia nimekupa sasa jimbo hili uweze kutawala kama nilivyosema kwenye Mwanzo 1:26, utaweza kumiliki na kutiisha vyote.
Ndio. Ndio.
Lakini katika ile jimbo mimi nakuambia sasa ni hivi, utatawala matunda, utatawala whatever, lakini tunda la mti wa katikati usilile. Hiyo ni covenant namba 1. Hilo ndo agano namba 1. Anamwambia usile, manake hakika yake utakapokula utatoka.
Oh yes.
Utakapokula utakosa zile promise, utakosa zile ahadi. Somebody say amen.
Amen.
Nini kinafanyika? Kwa nini tunasema under the covenant of Exodus?
Ndio.
Exodus au kutoka ni agano.
Ndio.
Mungu alimweka mwanadamu mahali pale.
Ndio.
Wakati huu bustani imekuwa ikilindwa na maserafi na cherubs wakiwa wanamlinda huyu mwanadamu.
Ndio. Ndio.
Ukiwa unalindwa wewe mahali pale, amewekewa ulinzi wa kutosha, lakini ahadi nyingi zimekuwepo mahali pale.
Ndio. Ndio.
Mwanadamu anatawala, mwanadamu anaishi. Aliahidiwa kwamba ataishi maisha marefu, aliahidiwa kwamba hatakufa, ataishi, atakuwa na maongezeko ya kila namna.
Ndio.
Lakini nini kinachoendelea pale? Mwanadamu, tunaangalia Mwanzo mlango wa 3, utanisomea pale ule mstari wa kwanza sasa na mpaka ule mstari wa 8, lakini nitakwambia wapi wache na wapi usome. Genesis chapter number 3 ile verse 1 unaweza kusoma kwa sauti kidogo, alafu kaenda mpaka verse 3, alafu takwenda verse 8 haraka haraka kidogo, kwa sababu nataka niliweke sawa kwa ajili ya mambo yanayofuata mbele yetu.
Amen. Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote
Anasemaje? Ndio. Nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote. Ndio.
wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
Ndio.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu,
Mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Bwana Mungu,
msile matunda ya miti yote ya bustani?
msile matunda yote ya miti ya bustani.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa.
Wow.
Mstari wa 8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
Wajua kupunga. Nataka tuishie kidogo hapa.
Adamu na Amen.
Tumshangilie msomaji, amesoma vizuri sana. Kuna mnyama mmoja, kuna mjinga mjinga mmoja mimi namuita, anaitwa nyoka, sio? Akaenda kwenye bustani lakini anatafuta code, sema code.
Code.
Anatafuta code, namba ya siri, sio?
Ambayo hiyo inamfanya mwanadamu astawi.
Ndio.
Yaani wewe unawindwa nyuma ya code, nyuma ya namba yako ya siri.
Jesus.
Wewe una namba yako ya siri.
Ndio. Ndio.
Ninaamini prophet amefundisha vitu vingi sana. Kuna namba yako ya siri unayo.
Ndio. Ndio.
Adui hawezi kukufikia unless otherwise mpaka ifikie hiyo kodi yako. Na ndicho ninachokieleza sasa.
Ndio.
Adui alipokuja anamwambia eti mmeambiwa msile matunda yote. Anatafuta kodi, yaani uwezekano kuweza kuwafikia hawa watu.
Ndio.
Mwanamke sasa anajifunua mwenyewe, anaanza kujionesha namba yake ya siri ni ipi, na alipojionesha namba yake ya siri ni hii, ndipo pale pale anamwambia huyu Mungu ni mwongo, kwa sababu ninyi mtakapokula mtakuwa mmefanana na yeye.
Ndio. Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Na hapo ndipo kwenye prophetic covenant kuna eneo la kiagano la kinabii ambalo mwanadamu sasa alifichwa hapo.
Amen.
Na ukumbuke aliyopewa agano hili la kinabii alikuwa mtu anaitwa Adamu, ambaye Adamu huyu aliambiwa asile. Lakini nini kilichofanyika? Nyuma ya mtu mwingine, nyuma ya ubavu wake mwenyewe, nyuma ya maisha yake mwenyewe akawezwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe huwezwi na shetani tena, unawezwa juu ya maisha yako mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Nataka nikwambie hapo niliposimama hakuna shetani nyuma yako.
Ndio. Ndio.
Nataka nikuhakikishie kwanza, wananiamini, wanaamini nasema ndio baba.
Amen. Ndio baba.
Nitakwambia baadaye, shetani yeye ni useless, yeye ni zero, yeye ni paralyzed, yeye hayupo, hayupo.
Oh yes. Yes.
Kuna mtu ananielewa hapa? Kila mmoja anawezwa nyuma ya tatizo lake mwenyewe.
Amen. Ndio.
I don't know.
Ah, ya.
There is no mountain anywhere. Amen. But the mountain of a man is his own ignorance.
Jesus.
Yaani hakuna mlima wowote mbele yako, bali mlima wa mtu ni ujinga wake mwenyewe. Leo nataka nieleze hapo, kwa sababu nimekuja ili kuambia lazima tutoke hapo tulipo.
Ndio.
Haijalishi nature inasemaje, haijalishi mwanadamu anasemaje, haijalishi hali inasemaje, haijalishi jirani yako inasemaje, lazima uondoke, lazima uondoke.
Ndio. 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 Yes. Yes.
Hamna ugumu hapa ulipo.
Ndio.
Kila mmoja unaweza ukasimama ukajikunguta, utagundua kwamba ni wewe uko peke yako. Hakuna aliyekuzuia kwenda mbele, hakuna aliyekuzuia kurudi nyuma.
Ndio. Ndio.
Hawa ye mwenyewe akajiweza, akafunua kodi ye mwenyewe, ambayo hiyo kodi aliambiwa na mume wake ya kwamba usile, tusile tunda la mti wa katikati. Walipokula wakajikuta wako
Uchi.
Amen.
Amen.
Kwa nini kilichofanyika? Tunaposema under the covenant of Exodus, maana yake sasa ule uhalisia na ahadi za Mungu kwa mwanadamu, lile agano likavunjwa. Maana wakaondoka kwenye uhalisia wa kufanikiwa, wakarudi kwenye uhalisia wa mabaya.
Jesus.
Ananielewa? Sema amen na nguvu.
Amen.
Ndipo tunaona sasa Mwanzo ule mstari sasa, Mwanzo mstari sura ya 3 ule mstari wa 18 mpaka mstari wa 23, Biblia inasema hivi. Na tumeona kwamba Mungu anamuita Adamu, anakuambia Adamu, majira ya mimi wakati wa jioni, wakati wa jua kupunga, na kuja kufanya ibada na wewe, na nilikwambia kwamba nimekutengenezea jimbo kwamba uje wewe ururu utawale hapa, na hili ni eneo lako, hakuna mtu mwingine aliyopewa duniani kutawala bali ni mwanadamu mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Nimekuja sasa mahali hapo ambapo mimi niliweka covenant na wewe, nataka tuongee na wewe, nataka tubadilishane na wewe mawazo, maana mimi nimechoka kukaa kule mbinguni, nimekuja tuongee sasa. Adamu anasema mimi sipo, nimejificha.
Ndio.
Anamuuliza kwa nini umejificha? Anasema mwanamke ulionipa, yule mwanamke ulionipa amenipa tunda, nimekula.
Ndio.
Nataka nikwambia Mungu hakumwangalia Adamu vibaya au Hawa ambaye alitoa tunda akampa mume wake.
Ndio.
Mungu alimwangalia Adamu kwa sababu amevunja covenant, na ndio maana nini kilichofanyika?
Jesus. Ndio.
Portion za adhabu, kila mmoja alipata ya kwake, kila mmoja alipata ya kwake. Nyoka alipata adhabu yake, mwanamke alipata adhabu yake, na mwanamume alipata adhabu Oh, mshangilie Bwana Yesu kama unapenda.
Yake. Amen.
Kwa hiyo unaona Adamu na Hawa wanatolewa kwenye jimbo la mafanikio, Wanatolewa mahali pa nguvu sana. Kuanzia pale mwanadamu hakuwa na furaha tena. Mwanzo mlango wa 4 ule mstari ule wa 10 na mstari wa 8 mpaka mstari wa 12 tunaona uzao wa Adamu wanaanza kuuana wao kwa wao.
Ndio.
Kaini anamuua Habili ni kwa sababu tu Habili amezijua siri za mafanikio.
Jesus.
Nataka nikuambie kitu kimoja. Unapofanikiwa kujua siri za mafanikio, unaweza kushinda kupita viwango vya kushinda.
Ndio. Oh, yes.
Marko 4:11, Marko 4:11, Biblia inasema, Yesu anasema na wanafunzi wake kwamba ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme, mystery of the kingdom.
Ndio. Jesus.
Kwa kuwa mmejaliwa kuzijua siri za ufalme, walio nje yenu hawataelewa mimi, bali hey, somebody say
Ndio. Ndio. Yeah.
Mnanielewa vizuri hapo?
Amen.
Kwa hiyo kuanzia pale kila mwanadamu alianza kufight namna gani anaweza kuwa benefited.
Ndio. Ndio.
Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 11, andika kama unaweza, ule mstari wa 12, Biblia inasema since the day of John Baptist until now, the kingdom of God has suffered violence.
Oh, yes. Yes.
And the violence takes it by force.
Oh, yes.
Tunaposema kwamba ufalme wa Mungu tangia enzi za Yohana Mbatizaji unapatikana wenye fujo au na wenye nguvu, maana yake nini?
Ndio. Ndio. Ndio.
Mungu anahitaji knowledge kwenye maisha yako.
Oh, yes.
Mungu anahitaji power za kawaida.
Oh, yes.
Mungu anahitaji maarifa.
Oh, yes.
Tunashinda na kufanikiwa nyuma kujua siri ambazo adui yetu ambaye mbaya wetu anatuwekea.
Jesus.
Tunahitaji kutegua mabomu yao. Tunahitaji kutegua njia zao.
Amen.
Hebu Mungu akupe uwezo kujua in Jesus' name.
Amen.
May you receive the power in the name of Jesus.
I receive.
May you receive in the name of Jesus.
I receive.
Hallelujah.
Amen.
Hebu mtu mmoja anionyeshe kama sasa naelewa kidogo.
Amen.
Tunapoelekea ni kuzuri sana.
Amen.
Can you put hand to Jesus?
Oh yes.
Prophet, naenda speed kidogo. Niruhusu niende speed kwa sababu natengeneza njia leo.
Amen.
Amen. Unajua tulipofikia? Tulipofikia ni hivi. Tumesema sasa mwanadamu alianza kufight mwenyewe kutafuta blessing kwa Mungu. Kwa sababu mmoja walitolewa kwenye ile bustani ya Eden.
Ndio.
Walitolewa kwenye jimbo.
Ndio.
Wakaanza kuhustle maisha yao.
Ndio.
Lile jimbo wakawekewa makerubi ili waweze kulinda mwanadamu asirudi mahali pale tena.
Ndio. Ndio.
Biblia yangu inaniambia hivi, Mungu hakuchoka wala kuweza kulala hivyo hivyo. Mungu aliendelea kudeal.
Ndio.
Mwanzo mlango wa kwanza utasoma kwa muda wako. No, sorry, mlango wa 6 ule mstari wa 6. Mungu sasa anatengeneza covenant nyingine, anamtafuta mtu anaitwa Nuhu, si ndivyo jamani?
Amen.
Eh?
Amen.
Anamtafuta. Biblia inasema wakati huo sasa uovu ulizidi kuongezeka duniani. Wana wa Mungu na watoto wa Mungu walianza kujamiana.
Ndio.
Walianza kutenda vitu ambavyo havieleweki.
Ndio.
Biblia inasema Mungu yeye ambaye tunamtumikia leo anasema alijuta.
Ndio.
Alijuta, kwa nini nimemfanya huyo mwanadamu?
Ndio.
Nini kilichofanyika? Mungu alikuwa tayari kuangamiza kizazi chote, lakini nini kilichofanyika?
Ndio.
Akamwangalia mtu mmoja aliyekuwa na ufahamu.
Ndio.
Mtu mmoja aliyekuwa na utulivu ndani yake.
Ndio.
Na huyo mtu anaitwa Nuhu.
Ndio.
Somebody say amen.
Amen.
Nuhu akajua nini maana ya covenant.
Ndio.
Nuhu akajua nini maana ya kutoka.
Ndio.
Biblia inasema Mungu akasema na Nuhu, tengeneza safina.
Ndio.
Unapotengeneza safina, mimi nitasema what to do and what not to do. Nini ufanye na nini usifanye.
Ndio.
Nuhu alitengeneza safina. At the end of day, Mungu aliendelea kudeal na huyu mtu Nuhu, na hatimaye Nuhu aliweza kukombolewa nyuma ya kujua siri. Kuna mwanadamu hapa mnaongea naye sasa.
Oh, yes.
Inawezekana ukawa mama, inawezekana ukawa binti, kijana au baba, iko siri ndani yako.
Ndio. Ndio.
Na sasa Mungu anasema hivi, hii siri usi expose, hiyo siri usioneshe, kwa sababu kesho yako ni kubwa kuliko leo.
Oh, yes.
Kesho yako ni asubuhi kuliko hivyo unavyofikiria.
Oh, yes.
Na hiyo siri endelea kuhold on, eh? Na Mungu anataka mtu ambaye mwenye utulivu ndani yake ili awekeze vitu vya thamani kwenye maisha yake. What happened? Nini kilitokea? Bado Mungu alideal na Nuhu kwenye maisha yake, lakini Nuhu na yeye dakika za mwisho pia akashindwa maisha. Biblia inasema mlango wa 9, Nuhu alikunywa. Alikunywa nini? Alikunywa kileo. Amen.
Ndio.
Kwa mikono yake aliyolima mizabibu. Lakini what happened? Nini kilitokea? Nuhu anasema hivi, alipolewa akalala akawa uchi. Mwanaye Hamu akaja akamtazama. Mungu hakuweka agano na Hamu.
Ndio.
Mungu hakuweka agano na Shem.
Ndio.
Wala Mungu hakuweka agano na Jafet ambaye ni watoto wake.
Ndio.
Mungu aliweka agano na Hamu. Maana yake nini? Unaposema hili ni agano la kutoka, unapovunja miko, unapovunja zile requirements, unapovunja yale maelekezo ambayo yanaweza kubind ule mkataba wenu, unafanyika kuwa uchi, unafanyika mtu asiyofaa.
Ndio. Ndio.
Kuna kanuni Mungu anaiweka ndani yako sasa, lakini Mungu anahitaji tu tunza hiyo kitu, hiyo mystery, hiyo siri ambayo ya mafanikio yako.
Oh, yes.
Hakuna haja ya kuexpose maisha yako. Nini kilichofanyika? Nuhu akawa ametengeneza laana kwa wajukuu na wasi watoto. Biblia inasema kizazi cha Hamu kikalaaniwa. Maisha yaliendelea. Mwanzo sura ile ya 12, twende pale mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema Mungu anamtoa, anatengeneza agano na mtu mwingine anaitwa Ibrahim. Sema Ibrahim.
Ibrahim.
Lakini then alikuwa akiitwa Abraham. Sema Abraham.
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 Taeleza baadaye. Lakini Mungu anamwambia ondoka wewe, ondoka wewe nyumbani kwa baba yako. Amen. Nyumbani kwa ndugu zako, nyumbani kwa jamaa zako, na mimi nitakuonesha where to go. Na hapo ndio Exodus inaendelea, sio kwamba inaanza.
Ndio.
Sikilizeni, tunaishi nyuma ya movement ya kutoka.
Oh yes.
Hebu Mungu akupe katika jina la Yesu.
I receive.
Mahali ambapo patake muondoka sasa. Nani yuko tayari kutoka?
Amen.
I'm not here to testify myself. Yaani siko hapa ili niweze kutoa ushuhuda wangu binafsi.
Amen.
Lakini nikitoa ushuhuda wangu nafikiri wengi hamtaenda kulala. Hamtaenda kulala kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nipo tu kueleza knowledge ambayo Mungu amenipa. Na itakusaidia.
Amen. Amen.
Itakusaidia vizuri sana.
Amen.
Mungu anasema na Ibrahim, ondoka wewe. Mungu anasema na wewe Jackie, ondoka hapo ulipo. Usikubali kulazimishwa, move yourself.
Oh yes.
Let me tell you. Unaweza kuniruhusu? Hakuna nabii atakayekuja kwako kukuambia uondoke hapo.
Ndio. Ndio.
Nabii wa kwanza ni wewe.
Ndio.
Leo nataka nieleze hicho kitu. Ananielewa sema amina. Kuna maisha ambayo huyataki.
Ndio.
Mungu hakulazimishi uondoke.
Ndio.
Unapoanza kuamua kutoka, Mungu anaanza kusema na wewe. I don't know, am I speaking to somebody here?
Oh yes.
Kuna hali hutaki. Unaposema hii hali sitaki, unapoanza kuondoka, Mungu anaanza kusema na wewe.
Oh yes.
Ibrahim alibaki mahali pale.
Ndio.
Ni mpaka alipoambiwa atoke. Aliambiwa atoke, hebu nisomee prophet.
Biblia inasema Bwana akamwambia Abraham,
Bwana akamwambia Abraham,
toka wewe katika nchi yako
toka wewe katika nchi yako na jamaa.
na jamaa zako
Amesema aondoke na jamaa zake.
na katika nchi yako.
Nataka tusome vizuri hapo.
Amen.
Hii ni Exodus. Hiyo ndio maana ya kutoka.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Maana nini hiyo?
Ya kutoka.
Anasema Bwana akamwambia Abraham, ondoka wewe kwenye nchi yako.
Yako. Na jamaa zako
Na jamaa zako.
na nyumba ya baba yako.
Aha, no point hiyo. Na nyumba ya baba yako.
Uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Uende mpaka nchi nitakayokuonesha. Your tomorrow is there. Kesho yako iko pale.
Ndio.
Mungu hahitaji mtu mwingine anakuhitaji wewe.
Ndio.
Yaani wewe ni chombo cha kudefine kesho yako.
Ndio.
Mungu hahitaji mtu mwingine aje adefine maisha yako.
Ndio.
Mungu anataka uanze kudefine. What happened?
Oh yes.
Abraham anasema akaondoka. Lakini kuna siri ilifichwa, kodi ilifichwa.
Ndio.
Nataka nikwambie, aliambiwa atoke yeye. Probably atoke yeye na mke wake. Atoke yeye na mke wake.
Ndio.
Aondoke, amwache mama yake.
Ndio.
Amwache baba yake.
Ndio.
Awaache wadogo zake.
Ndio.
Awaache binamu zake.
Ndio.
Aondoke yeye.
Ndio.
Endelea kusoma sasa uone.
Biblia inasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Nami nitakufanya wewe, si nitakufanya ninyi.
Ndio.
Nitakufanya wewe taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlaani, Na katika wewe jamaa za dunia watabarikiwa.
Nitamlaani. Na katika wewe jamaa
Za dunia watabarikiwa.
Watabarikiwa. Somebody say amen.
Amen.
Mungu ametoa maelekezo tu.
Oh, yes.
Ametoa sauti tu.
Ndio.
Ametoa wito tu.
Ndio.
Yaani sasa hivi Mungu kuna sehemu anasema na mtu hapa.
Oh yes.
Anasema hebu ondoka hapo ulipo.
Ndio.
Ondoka kwenye biashara ndogo.
Ndio.
Wewe sio biashara yako.
Ndio.
Hey, somebody say amen.
Ay, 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 ay.
I don't know kama naongea na mtu hapa.
Prophesy.
Let me tell you this. Hey! Haiwezi kuwa kesho pasipo leo.
Hey. Ndio.
Mungu anasema na leo kwa ajili ya kesho yako. Lakini Mungu asemi na jana kwa ajili ya kesho yako. Let me tell you this.
Ndio.
Kesho yako, amen, inaanzishwa na leo.
Ndio. Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Abraham akatoka.
Ndio.
Hasemi Ibrahim, Abraham akatoka.
Ndio. Ndio.
Let me tell you.
Aha.
Mungu akumwambia ya kwamba mimi nilikuwa naishi na baba yako Adamu.
Aha. Ndio.
Wakati ule nilipomuumba, mimi nilikuwa naishi kwenye Eden na baba yako Adamu. Hakumwambia.
Ndio kabisa.
Let me tell you this. Adamu ni kama wewe na mimi.
Jesus.
Ibrahim alikuwa kama wewe na mimi.
Jesus.
Alipoanza kumove, somebody say amen.
Amen.
Akajua naongea na Mungu, siongee na nabii wa kawaida hapa.
Ndio.
I'm talking with God.
Oh yes.
Naongea na creator.
Oh yes.
Naongea na creator.
Oh yes.
Naongea na potter.
Oh yes.
Akaanza kuondoka. Somebody say amen.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Mstari wa kwanza anaondoka.
Ndio.
Mstari wa pili anaondoka.
Ndio.
Mstari wa tatu anaondoka.
Ndio.
Anaenda mstari wa tano.
Ndio.
Anaenda mstari wa sita. Let me tell you, hamnielewi hapa.
Ndio. Aya ya.
Anaenda mstari wa saba.
Ndio.
Anajua Mungu alipumzika kwenye uumbaji wake.
Ndio.
Anaenda mstari wa nane. Ni siku ya mavuno, siku ya matunda.
Ndio. Jesus.
Anasema nini pale? Amesoma vizuri.
Biblia inasema mstari wa 8. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ule upande wa mashariki wa Betheli.
Mpaka mlima ule upande wa mashariki wapi?
Wa Betheli.
Prophet, are you there with me? Ehe, anasemaje?
Akaipiga hema yake.
Akaipiga hema yake.
Alikuwa na Betheli upande wa magharibi
Alikuwa na Betheli upande wa magharibi
na Hai upande wa mashariki.
na Hai upande wapi?
Wa mashariki.
Ehe.
Akamjengea Bwana madhabahu huko.
Akamjengea Bwana madhabahu huko.
Akaliitia jina la Bwana.
Akaliitia jina la Bwana.
Oh yes.
Mungu akumwambia kwamba kanijengea madhabahu kisha uniitie.
Ndio.
Hallelujah. Warumi, Paulo anaelezaje?
Ndio.
Rumi 12 chapter 12 verse 2, nisomee pale.
Warumi sura ya 12 na mstari ule wa 2, Biblia inasema.
Kuna mtu ananielewa? Niache.
Endelea baba.
Ehe, anasemaje?
Wala msiufatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
Ehe. Mgeuzwe kwa kufanywa upya nia Kinachouawa kwenye maisha ya mwanadamu sio mwili.
Zenu. Ndio.
Kinachouawa kwenye maisha yako ni nafsi. Nafsi ikishazimwa hakuna generation tena.
Jesus.
Somebody say amen.
Amen.
Kumbuka mwanadamu alifanywa kuwa nafsi iliyo Mchawi hawindi, hana shida na mwili wako.
hai. Ndio.
Mchawi hana shida na biashara uliyokuwa nayo.
Ndio.
Mchawi ana shida na hiyo star, nafsi uliyokuwa nayo.
Jesus. Oh yes.
Unapopita mfumo wako,
Ndio.
unapoimba ule mfumo wako, unapokuwa kazini ule mfumo wako, hana shida na mavazi ulionayo, ana shida na hiyo kinachopiga kelele, kinachopiga kelele kinawatesa wao.
Ndio. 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 Ndio.
Nataka nikwambie, mimi nataka tu nikwambie, pale utakaposema mfumo wangu uongezeke, adui zako wataanguka, watakuwa chini miguu yako, watawekwa chini miguu yako.
Oh yes. Ndio. Aha. Jesus. Jesus. Jesus.
Abraham akaondoka.
Ndio.
Ule Mwanzo sura ya 13 mstari wa 4 akaendelea kutoa dhabihu, akamtolea Mungu dhabihu.
Ndio.
Lakini what happened? Nini kilitokea? Abraham alipozidi kwenda akagundua kuna baraka zimefungwa.
Ndio. Ndio.
Nikasema kila mmoja na kodi ya maisha yake.
Oh yes.
There is a code of success to every man.
Oh yes. Oh yes.
Mungu anatutaka ni discovery.
Ndio.
Mungu anataka kugundua.
Gundua.
Mungu anataka ugundue tu basi.
Oh yes.
Luka sura ya 19 ule mstari wa 41 mpaka ule mstari wa 44.
Ndio.
Kama unaweza nisomee kwa spidi nisomee.
Biblia inasema Luka sura 19 41 44.
Ehe. Ehe.
Alipofika karibu aliuona mji.
Alipofika karibu akauona nini?
Mji.
Aliona hazina. Aliona mafanikio.
Ndio.
Somebody say amen.
Amen.
Unaona greatness, lakini unashindwa kujua nini kuna kwenye hicho unachokiona.
Oh yes. Ndio.
Nataka nikufungue macho sasa.
Oh yes.
Whatever you see, amen, ndio destiny yako.
Amen. Amen.
Usiogope. Kuna wakati unataka kufanya maamuzi, lakini ndani unasikia nisifanye.
Amen. Ndio. Ndio.
Huyo anasema usifanye ndio adui. Aya, akasemaje kule?
Akaulilia, akasema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii
Akaulilia, akasema, right, kama ungalijua ya kupasayo, hata wewe katika siku hii yapasayo nini?
yapasayo amani, amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako.
Amani. Yeah, my goodness.
Mataya ya ya ya.
Ay, ay, ay.
Woo! Prophesy.
Hallelujah.
Amen.
Ndipo Paulo anawaambia Waefeso, macho ya mioyo yenu ipate funguliwa, ili mjue ule mwito mtakatifu ambao Mungu amewaitia.
Ndio. Ndio.
Kuanzia sasa, as a prophet of God, ninafungua macho ya mioyo yenu na uanze kuona breakthrough yako, uanze kuona mpenyo wako, na hakuna atakayekuzuia.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
In the name of Jesus.
I receive.
In the name of Jesus.
I receive.
Hallelujah.
Amen. Woo.
Yesu akaulilia ule mji.
Ndio.
Right, kama ungalijua. Let me tell you, Mungu hana kazi ya kukusukuma.
Ndio. Ndio.
Mungu hakulazimishi wewe.
Ndio.
Nataka nikwambie, it's a matter for yourself to discover where you are and then you have to start to activate.
Aha. Oh yes. Oh yes.
Anza sasa kwa hatua, go.
Ndio.
Go there. Kwa sababu kule kuna somebody say amen.
Ndio. Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wananielewa? Sema amina nguvu.
Amen.
Let me tell you this. Abraham akaondoka na mke wake, lakini akaondoka na Lutu.
Ndio. Ndio.
Tafsiri ya Lutu maana ni pazia.
Jesus.
Baada ya Abraham kuondoka, Mungu akusema na Ibrahim, ukiangalia mstari wa 13 ile aliendelea kutoa dhabihu.
Ndio. Ndio.
Yaani inawezekana ukaja church unatoa dhabihu, unatoa mafungu ya 10 vizuri, lakini let me tell you this.
Ndio. Ndio. Ndio.
Inawezekana mtu uliokuwa naye ni pazia.
Ndio. Ndio.
Sijaja kuwagombanisha.
Jesus.
Sijaja kugombanisha.
Ndio.
Narudia, sijaja kugombanisha.
Ndio.
Unahitaji kuona ndani tu. Anza kuona. Kuna mtu unaweza kaa naye vitu haviendi.
Yes. Ndio.
Vitu vimestuck.
Ndio.
Hakuna movement.
Ndio.
Let me tell you. Ibrahim aliendelea kugharimia.
Ndio.
Lutu akatekwa akaenda, akampambania, akamrudisha.
Ndio. Ndio.
Mambo hayaendi.
Ndio.
Mwanzo sura ya 14 ule mstari wa 17 mpaka ule mstari wa 23. Kwa muda wako utasoma Ibrahim wakati anaendelea kupambana.
Ndio.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
Oh yes.
Unapoamua kuondoka, unaposema sasa naamua kutoka mahali ambapo penye mateso, ni ulimwengu wa Exodus.
Ndio. Ndio.
Na Exodus tumesema ni agano.
Ndio. Ndio.
Agano la kutoka.
Ndio.
Unapoamua kutoka, maana kule mbele hamna marafiki zako.
Ndio. Ndio.
Kule mbele kuna maadui zako.
Ndio.
Kule mbele kuna wapinzani wako.
Ndio.
Kule mbele kuna watu ambao wamekalia eneo lako.
Ndio. Ndio.
Mungu anakuhitaji wewe, nenda kapambane.
Ndio. Oh yes.
Just go there. Uhitaji vitu vingine tena.
Oh yes. Ndio.
Ona kesho yako ni njema kuliko leo.
Oh yes. Oh yes.
Haijalishi watu wanasema nini, lakini wewe ona kesho yako.
Ndio. Oh yes.
Sema pale ni pazuri, mahali pale ni pangu, na kwenda kuokopae.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Am I talking to somebody here?
Oh yes.
Naongea na mtu hapa.
Amen.
Mungu alipomwona Ibrahim yuko na Lutu akuongea tena.
Ndio.
Mwanzo sura ya 14. Biblia inasema Ibrahim alikuwa mtu wa vita.
Ndio.
Ukumbuke wakati huo anaishi na baba yake na mama yake. Alikuwa akitumwa akiwa na miaka 75.
Ndio.
Ibrahim hana utawala wowote.
Ndio.
Ibrahim anamwambia baba, ataka kula kama toto dogo lina 75 years, lakini hana uzao, hana breakthrough.
Jesus.
Mwanzo 1:26 Mungu alisema nimekufanya kwa sura na mfano wangu, lakini mstari wa 27 ukatawale, ukamiliki, ukatiishi.
Jesus. Ndio.
75 years Ibrahim anakula kwa baba yake na mama yake. Nataka nikwambie kuna mtu hapa na sauti yangu inasema naye.
Jesus.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Wakati wote anadepend, anakaa na ishi, Kwa baba yake.
Ndio.
Mungu anamwambia pana, I am the Lord.
Oh, yes.
I am your God.
Oh, yes.
The most important thing, acha huruma.
Ndio.
Acha huruma.
Ndio.
Sikiliza, sometimes nimekuja hapa nimwambia, nasema kama mtume, sisemi kama nabii sasa.
Ndio.
Achana huruma. Kuna watu ambao wamekuwa mizigo kwenye maisha yako, wanakupunguza mwendo.
Jesus. Jesus.
Nataka nikwambie, Biblia yangu inaniambia hivi, Mungu alimtambua Adamu pase, akamtambua Eva pase, akamtambua Abraham pase.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hakutambua Abraham na Hana au Abraham na Sara, alimtambua yeye kama yeye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Shida iko hapo, shida iko hapo,
Ndio.
shida iko hapa. Mama yangu itakuwaje? Baba yangu itakuwaje? Wakati mwingine nafundisha kikatili sana, lakini nataka nikuondoe uende kwenye kesho yako iliyo bora.
Amen. Amen.
Na hiyo ndo agano la Exodus, Covenant of Exodus.
Amen.
Ibrahim anasema hivi, anakwenda kupigana, ni mtu wa vita muda wote, yuko nyuma ya Lutu. Vita vingine unapigana ni kwa sababu nyuma ya watu, nyuma ya ndugu na nzuri kuwasaidia, lakini nyuma ya hao watu unapigana vita ambavyo wewe si za kwako. Mungu hakuoni hivi, Mungu anakuona pasee wewe. Na Bible inasema hivi, atakaye kubariki wewe atakuwa amebarikiwa, atakaye kulaani wewe amelaaniwa.
Ndio. Ndio.
Maanake nini tafsiri yake? Wanahitaji watu watokee waseme, mnamuona huyu simba jike aliyebarikiwa, na mimi nambariki.
Ndio. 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 Ndio.
Akisema tu umebarikiwa, na wewe unasema nakubariki, amebarikiwa.
Jesus.
Hey,
Yes.
hallelujah.
Amen.
Akakutana mtu mmoja.
Ndio.
Hallelujah. Kwenye covenant of Exodus. You need some people, amen.
Oh yes.
Kukusisitiza tena, Mungu anahitaji hao watu.
Ndio.
Hizi gharama ambazo tunazitumia, prophet, kusema na uzao, tunataka uzao wa mke.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na uzao unapoamka, kesho yetu inakuwa ni asubuhi sana.
Oh yes.
Biblia inasema Ibrahim pamoja na kutoa sadaka kwenye nini? Kwenye madhabahu ya Mungu.
Ndio.
Lakini alikuwa hajawahi kutoa fungu la kumi.
Ndio.
Hata siku moja.
Ndio.
Anasema wakati anashuka katika ile bonde la Shawe, anakutana na mwanamume mmoja, hana baba hana mama, na haijulikana ametokea wapi, anaitwa Melkizedeki.
Ndio. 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 Oh yes.
Na huyu Melkizedeki anaitwa ni mfalme wa Shawe, bonde la Shawe.
Ndio. Ai.
Ni mtu ambaye amejua kesho yake, amejua nini maana ya agano, akamiliki bonde, akamiliki uteka.
Ndio. Ndio.
Somebody say amen.
Amen.
Anamuona Ibrahim anatoka kushinda, anatoka kupigana naye, amen, na maadui zake, ameshinda.
Ndio. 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 Ndio.
Nataka nikwambie what happened. Yule kuhani akamkamata Ibrahim, akamwambia, hebu nisomee pale pasa.
Ndio. Biblia inasema, na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
Akaleta mkate na divai, Aliye juu sana.
Biblia inasema akambariki, akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana,
Akambariki, akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana,
muumba wa mbingu na nchi.
Muumba mbingu na nchi.
Ahimidiwe Mungu aliye juu sana.
Nini kilichomfanya Abraham abarikiwe na kuhani? Ni kwa sababu aliamua kutengeneza covenant na Mungu.
Ndio.
Sio Mungu na Abraham, bali Abraham na Mungu.
Ndio. Oh yes. Aya ya. Revelation.
I'm telling you, wewe ni sura na mfano wa Mungu, hakuna kinachopingwa.
Ndio. Amen.
Lakini swala la blessing ya kwako halimhitaji Mungu, linakuhitaji wewe.
Oh yes.
Ndio maana ya kutoka.
Rudia baba hiyo.
Hey. Wow, somebody say, you are the image and the likeness of God.
Amen. Oh yes.
Amen. Wewe ni sura na mfano wa Mungu. Swala la baraka zako hazimhitaji Mungu akubariki wewe, bali unahitaji kumwambia Mungu nibariki.
Ndio. Ndio. Oh yes.
Mungu anamtaka mtu anayeanza.
Ndio.
Hamnielewe? Mungu anamtaka mtu anayeanza.
Oh yes.
Ni wewe au nani? Ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Ni mimi. Ni mimi.
I'm telling you, prophet. I'm telling miezi 9. You'll never be here again.
Oh yes.
Na hii ni prophetic covenant. I don't know, lakini inawezekana mkabaki hapa mlipo, kwa sababu Mungu alisema na Abraham ya kwamba hakika uzao wako utakuwa utumwani, watakaa miaka 400.
Ndio.
Miaka mingapi?
400.
Hakusema miaka 430.
Quote me wrong. Akasema miaka mingapi?
400.
Alisema miaka 430.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Nini kilichowapeleka waende kule? Kilichowapeleka waende kule ni kwa sababu sawasawa na Luka 19:41 44 kwamba muda na majira yamewadia ya wao kuondoka, lakini hakuna recognition ndani yao.
Jesus.
Ilibidi Mungu apay price, atoe gharama, atenge muda wa ukuhani miaka 30 ambayo Yesu aliishi miaka 30.
Ndio. Ndio. Jesus.
Miaka 30, miaka 3 Yesu alifanya kazi ya kuimarisha kingdom.
Revelation. Jesus.
Adamu wa kwanza alipofanya ujinga wake alikaa miaka 930.
Jesus.
Mnanielewa vizuri? Ilibidi Jesus aje pay, aje alipe price miaka 30 ya upumbavu, alafu ajitwalie utukufu kwa miaka 3.
Revelation. This is prophetic message.
Mnanielewa vizuri? Somebody say amen. Kwa hiyo Mungu anamhitaji mtu ambaye atakasema enough is enough.
Amen. Oh yes.
Now, come on.
Ah, yeah, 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 yeah.
Nahitaji kuondoka. Usisubiri nabii aje akwambie can I prophesy?
Ndio.
Amen.
Amen.
Let me tell you. What do you see? Unaona nini?
My God. Yes. Hey, hey.
Unaona nini? Genesis chapter number 15.
Ndio.
Ibrahim alipoondokana na yule pazia. Alipoondokana na yule pazia, Ibrahim anakutana na prophetic mantle.
Ndio. Oh yes. Revelation.
Am I correct?
Oh yes.
Anasemaje hapo?
Biblia inasema baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham.
Baada ya mambo hayo yote kuondokana na Lutu na ujinga, neno la Bwana likamjia akasemaje?
Ndio. Katika njozi likinena, usiogope Abraham,
Katika njozi. Usiogope. Fear not, Abraham.
mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abraham akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini?
Utanipa nini?
Nami naenda zangu ali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama kunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mlisi wangu.
Akasema,
Nalo neno la Bwana likamjilia likinena.
Kumbuka Abraham nyuma ya pazia alikuwa anasahau kurekodi vitu vya thamani. Mungu alimwambia hivi, nitakufanya kuwa taifa.
Jesus. Ndio.
Unapoishi na pazia, unapoishi na watu wasiofaa, kumbukumbu za thamani zinapotezwa.
Ndio.
Kuna watu ambao Mungu amekufanya ili uweze kudownload mambo. Yani every day you have to be a man of, come on. Unapaswa mtu wa kudownload vitu vipya. Lakini nini kinachofanywa? Unapotezwa kwa sababu kuna mtu ambaye yeye anafyonza kile ambacho kimewekwa ndani yako kama divine power, kama nguvu ya kiungu ndani yako.
Jesus. Ndio.
Ibrahim alishasahau kama aliambiwa ya kwamba yeye ni taifa kubwa, yeye ni mtu aliyobarikiwa.
Ndio.
Anaanza kumlalamikia Mungu tena.
Ndio. Ndio.
Nimekuambia swala la kubarikiwa halina Mungu.
Ndio.
Mungu alishalimention akaliweka pale, utafanyika kuwa ni baraka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Mungu akisema nimekubariki, kinachofuata hapo ni ngumi, kinachofuata hapo ni mapambano, kinachofuata hapo ni mieleka tu.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu Mungu amesema have blessed you.
Ndio.
Mungu akisema nitakubariki, unapaswa kusubiri au upewe namna njia za kwenda kubarikiwa.
Oh yes.
Can I repeat?
Oh yes.
Mungu akisema nimekubariki, yani nimekubariki, huna haja ya kulala.
Ndio.
Unahitaji ni fight, unahitaji kupigana, unahitaji kwenda mbele. Hamnielewi, wananielewa sema mimi na nguvu.
Amen.
Takwenda Marko sura ya 5 ule mstari wa 25 mpaka mstari wa 28.
Ndio.
Kuna mama mmoja mwenye kutokwa damu miaka 10 na ngapi kanisa?
Marcos
Miaka 10 na ngapi?
12.
Miaka 12. Nisikilize vizuri. Sina historia yake kama aliwahi kuolewa. Si prophet atanisaidia. Sina historia yake, lakini tufanye tuassume kwamba aliolewa, inawezekana.
Ndio.
Alikuwa na mchumba.
Ndio.
Na kwenda kumaliza.
Amen.
Alikuwa na mchumba.
Ndio.
Inawezekana. Biblia yangu inaniambia hivi. Alitokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Sio kwamba alikuwa abudu.
Ndio.
Sio kwamba alikuwa aimbi kwaya.
Ndio.
Sio kwamba alikuwa atoe fungu la kumi.
Ndio.
Mungu wa ajabu sana. Alimwacha atokwe na damu miaka 12. Biblia inasema alipita kwa madaktari. Kwa maneno mengine alipita kwa manabii wengi. You are so lucky to have your papa.
Oh yes.
Your prophet. You are so lucky to have that guy. You are so lucky to have that mama. Unajua hii ni outfit yangu ya kwanza hii.
Amen.
Mnaelewa? Sijatoka tangia nimeanza huduma. Nimeletwa tu na daddy hapa nini.
Amen.
Niseme hivi, ninawaona namna gani Dominic alipowatoa.
Amen.
Mnaelewa vizuri?
Amen.
Nataka nikufundishe hapo. Anasema hivi, yule mama aliendelea kudumu kutoka na damu miaka 12.
Ndio.
Lakini hakuna aliyeweza kumsaidia. Alitumia fedha zake zote na haikumfaa kitu chochote. Mungu anamsubiri akili yake ifanye kazi. Mungu akusubiri nabii aje amtabirie. Mungu akusubiri hivi. Kwa sababu sikilizeni, wakati kabla mjafika hapo mlimhitaji nabii.
Ndio.
Na nabii mlipompata aliwaeleza mambo mengi ambayo Mungu alimwambia. Sasa hivi mhitaji yeye, sasa hivi ni baba kwenu. Ninyi nabii anahitaji kuwaona ninyi mnaanza kugenerate kile ambacho amekipanda ndani yenu.
Oh yes.
Ananielewa tunasema amina.
Amen.
Ndivyo ilivyokuwa kwa yule mwanamke. Biblia inasema alikaa kwa kipindi cha miaka 12. Ni aibu haya mambo kuyafundisha. Ni kwa sababu hujawahi kushuhudia na hujawahi kuona wakati mwingine kesi kama hizo. Lakini mwanamke alikuwa ni msomi, inawezekana. Kwa maelezo mengine alikuwa pengine, hey, somebody say amen.
Amen.
Alikuwa ni mtu wa heshima, mama wa heshima.
Ndio.
Alikuwa na nywele ndefu inawezekana.
Ndio.
Alikuwa akipiga lipstick na kasafi.
Ndio.
Alikuwa akiweka heleni zake nzuri kabisa. Lakini Mungu wala angalie uzuri uliokuwa nao. Mungu anaangalia smartness of your mind. Mungu anaangalia smartness of your mind. Ndio maana anasema zifanyeni upya nia zenu.
Oh, yes.
Mungu ashughulike na mwili uliokuwa nao. Biblia inasema namba moja, keys of healing. Unaweza andika haraka haraka zile funguo za uponyaji za yule mwanamke. Namba moja, Biblia inasema hivi, yule mwanamke alisikia. Alisikia habari za Yesu.
Ndio.
Ya kwamba Yesu anaponya, ya kwamba Yesu anaokoa. Wakati amekaa pale amefungwa na matambara na inzi wanamfuata.
Ndio.
Hakuna mtu aliweza kumsogelea.
Ndio.
Hakuna mtu aliweza kumpelekea chakula.
Ndio.
Inawezekana kabisa walimwabonda, walimweka pembeni, walimtenga kabisa.
Ndio. Ndio.
Biblia yangu inasema hivi, aliposikia, namba moja, Biblia inasema imani huja kwa kusikia.
Amen.
Umesikia nini? Hiyo ndio tofauti sasa. Lakini imani huja kwa kusikia. Mwanamke alisikia, ufunguo wa kwanza alisikia. Kuna habari njema unazisikia. Unasikia habari za biashara yako, lakini mwili unakuwa muoga. Unasikia habari ya kwenda chuo, lakini brain zinakataa, akili yako inakataa kwenda chuo. Nataka nikwambie, namba moja, alisikia. Aliposikia hakutaka kusumbuliwa na mtu mwingine, alikaa akaanza kuitafakari ile sauti, kuichuja ile sauti inatokea wapi. Sio kila sauti ni sahihi, sio kila jambo unalosikia ni sahihi kwenye maisha yako. Ni lazima ukae ujue hii sauti ina maana gani. Biblia inasema alisikia habari za Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye Mwokozi na mtetezi, yeye ni mponyaji. Haleluya, yeye ni nabii. Biblia inasema alisikia. Namba mbili, uponyaji wake wa pili, yule mwanamke aliwaza. Kuwaza mwanake, sasa nikiondoka hapa ndugu zangu watanipiga, kwa sababu huyu anaye habari zake zinazovuma ni kama mtu alikuja kutenga.
Ndio.
Biblia inasema yeye hakuja kuleta amani. Alikuja kuleta upanga ukatao kuwili. Utakamtenganisha baba na watoto, mwanamume na mwanamke. Na hizo habari mwanamke alisikia akaanza kuziwaza ndani.
Ndio.
Namba mbili, aliwaza. Umesikia nini? Amen. Keys of healing.
Funguo za uponyaji wako.
Amen.
Namba 2 ni waza. Tunaposema kuwaza, unawaza randomly, yaani vitu vingi, umeelewa? At the same time unawaza hiki, huyu watu wanasema nini, anasema nini, mwanamke alikuwa hivi, je ndugu yangu, je ukina nani, je hivi na hivi. Lakini namba 3 akafikiri. Sema kufikiri.
Kufikiri.
To think specific. Alichukua eneo moja tu kwamba nimewaza ni kweli, lakini na anayeumwa ni mimi, anayeumwa mwenye kutokwa damu ni mimi, mwenye kupata aibu ni mimi, mwenye kusodolewa ni mimi, wala sio dada, wala ni mimi hapa.
Ni mimi. Ndio. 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 Ndio.
Mungu anamtaka mtu mmoja kama huyu.
Oh yes.
Namba 3. Namba 1 nimesema nini kanisa, mnisaidie?
Alisikia.
Wow, jishangilie kwa makofi. Namba 2 alisema nini?
Aliwaza.
Aliwaza make randomly, sio?
Ndio.
Namba 3
Alifikiri.
akafikiri, manake specifically alijifikiria yeye hali aliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namba 4 alifanya decision making, kufanya maamuzi. Amen.
Amen.
Mungu anahitaji mwanadamu anayefanya maamuzi.
Ndio.
Usikubali unapigwa sehemu, usikubali unawezwa sehemu.
Ndio.
Unasema Mungu atanisaidia.
Ndio.
Mungu asaidie wajinga kama hawa. Mungu sikiliza, anasaidia yule ambaye amekubali kutoka.
Oh yes.
Amen.
Amen.
That's all the meaning of Exodus.
Oh yes.
Anasema alifanya nini? Alifanya maamuzi. Maamuzi maana yake alitoka pale alipokaa, akatoka, akachukua hatua. Amen. Anakwenda kule sauti zinakosikika. Hey, amenielewa?
Oh yes.
Wakati mambo haya matatu yanafanyika alikuwa amekaa, sio?
Ndio.
Am I correct?
Oh yes.
Eh?
Oh yes.
Alisikia, akawaza, akafikiri, amekaa. Hatua ya 4 akasema no, nasimama. Akatoka. Nasikia umati mkubwa unapiga kelele kule.
Ndio.
Now I have to go there.
Oh yes.
I have to go there.
Oh yes.
No matter what the people say, I have to go there.
Oh yes.
What I believe that my healing is there.
Oh yes.
Somebody say amen.
Amen.
Akachukua hatua na kwenda.
Oh yes.
Tell you this. Kwenye kuchukua hatua ndipo kuna uponyaji wako. Hey, hamnielewi.
Oh yes.
Yesu Kristo, nataka nikwambie, Yesu Kristo akumwombea yule mwanamke, alichukua hatua.
Ndio.
Wakati ule anawaza, anafikiri majibu alipata kwamba mimi nitakapofika pale kwa hali hii ninavonuka, inzo inavyonifuata, sitaki hata mtu anione.
Ndio.
Mimi nitakachokifanya nitakwenda nitashika tu pindo la vazi lake.
Ndio.
Basi nione kama naponya huyo mtu. Akachukua hatua, akaenda katikati ya watu na umati mkubwa, alienda msori, akashika pindo na nini,
Ah, yeah.
alipogusa akaondoka zake. Jesus, hallelujah.
Amen.
Yesu akasema there is somebody here touched me.
Oh yes.
Petro akasema, my daddy, my daddy, don't be crazy.
Ndio. Ndio.
You are really crazy enough.
Ndio.
Akasema, Petro, you don't understand what I mean.
Oh, yes.
Mtu amenigusa hapa. Mtu amenifikia. Mtu amegusa. Hey, mtu amegusa.
Revelation.
Principles. Unapokuwa na kanuni nyingi, may sometimes prayer, amen, hasiwi much more necessary.
Ndio.
Kwa sababu ukiwa na principle, prayer ni chakula cha kujazia kanuni zako.
Ndio.
Unaelewa? Mwanamke akawa damu imekauka. Amen.
Amen.
Akaondoka.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Akaondoka maana alitoka kwenye umaskini.
Ndio.
Exodus, kutoka mahali ambapo ulipotezwa.
Ndio.
Mahali ambapo ulienda kwa ahadi lakini ulikamatwa nyuma ya kutokuelewa.
Ndio. Ndio.
Mwanamke akatoka. Nataka nikwambie mfano wangu wa mwisho na huu utawasaidia sana. Leo usiende kusoma pale kabisa, na utaniruhusu lakini kesho nitafundisha hapo. Nataka nimalizie kitu kimoja.
Amen.
Kuna mtoto mmoja anaitwa mwana mpotevu.
Ndio.
Luka sura ile ya 15 mstari wa 17 anasema hivi, Yeye aliomba sehemu ya mali ya nani? Kwa baba yake, na akaenda kutumia, lakini hakuwa peke yake.
Ya baba yake. Ndio.
Prophetically, rafiki yangu, walikuwa watu wawili.
Ndio.
Yaani mtoto mmoja mwenye ufahamu mkubwa alielewa namna ya kuweza kutoka kwa baba yake na mama yake. Yeye alifundishwa akajua nini nifanye.
Ndio.
Aliondoka kwa baba yake akiwa na nidhamu. Huyu mwana mpotevu aliondoka hana nidhamu.
Ndio.
Alidai tu mali kwa sababu aliambiwa na mwenzake, huku tukienda tutafanikiwa.
Ndio.
Akadai. Biblia inasema hivi, wakaenda nchi ya mbali sana. Walipoenda kule, anasema mwenzake aliendelea kufanya biashara nyuma ya maelekezo na uhusia uliosahihi wa baba yake.
Ndio.
Yeye alikuta wanawake wazuri, mabinti wakali.
Ndio.
Sema mabinti wakali.
Mabinti wakali.
Mbona mseme kwa nguvu?
Mabinti wakali.
Yeye akadili na mabinti wakali. Alishasahau kwamba hata mama yake alikuwa ni binti mkali. Yeye akaendelea kudili na mabinti. Kwa ule muda wote anasema kila alichokipewa akamaliza chote.
Amen.
Yule rafiki yake akawa tajiri kwenye ule mji. Nini kifanyike? Nataka nikwambie, rafiki hakuachi. Hata kuwa mjinga hakuachi. Lakini namna gani atakapoweza kuheshimu, atakuheshimu sawa sawa na ujinga uliokuwa nao. Akamchukua akamweka kulisha nguruwe. Akiwa kwenye kulisha nguruwe, Biblia inasema hivi, ndani anasema, nimependa watu wakisema when he met himself. Yaani alipozingatia moyoni ujinga huu mimi nafanyishwa na rafiki yangu, wakati nyumbani kwa baba kuna utele.
mwake, Ndio.
Kuna utele.
Ndio.
Nitaondoka hapa.
Ndio.
Nitaacha manguruwe ya jamaa. Nitaacha ujinga wake, nitakwenda kwa baba yangu.
Ndio. Ndio.
Unapoamua to exodus, unapoamua kutoka, amen.
Ndio. Ndio.
Neno exodus ni Greek word. Maana yake unaamua kutoka mahali ambapo wewe umechoka napo.
Ndio.
Lakini hautaondoka ukiwa bure, utaondoka ukiwa na vingi.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Yes.
Nataka nikwambie, Biblia inasema hivi.
Amen. Nabii, nabii.
Hallelujah.
Nabii, nataka nishuhudie hapo.
Na. Ehe.
Tunamshangaa Mungu kwa sababu Baba tangu jana anazungumza kila ambacho umezungumza, ya kwamba tumechoka kukaa kwenye mabati.
Ehe.
Yeah! Woo! Go deeper.
Should I go deeper?
Oh yes.
Wow. Anasema akachoka.
Ndio.
Nafsi yake imechoka.
Ndio.
Huwezi kuanzisha movement za kutoka kama hujafikia kiwango cha kuchoka.
Cha kuchoka.
Ni
Woo!
lazima leo nimekuja kama nabii wa Bwana kuwaonesha mambo ambayo nyinyi hajawachosha, lakini mimi nikitazama hali mavazi mnayovaa, the way mlivyopendeza, hii hali si ya kweli, wala hamfanani nayo.
Ndio. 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 Jesus. Ndio. Ndio.
Mimi nataka niwaanzishe vyombo mnavyotumia haifai na hapa.
Ndio. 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 Ndio.
Yule mwana mpotevu asema I am tired.
Tired.
Nataka nikwambie, hakuwahi kuvalishwa ring, kuvalishwa pete, manake umeheshimiwa mwanangu, ulikuwa upo umepotea, umerudi sasa, maana unakuja kwenye nchi ya ahadi, mahali penye utele.
Ndio. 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 Oh yes. Ndio.
Yes, somebody say amen.
Hey!
Na
This is the prophetic connection. Woo!
should I go deeper?
Go deeper, man of God.
Biblia inasema yule mwana kwa mbali.
Ndio. Hey.
Unajua unapoanza kufanya movement, kuna wale wanakutazama wanasema hawezi.
Ndio. Aha. Hawezi.
The way unapotembea, unatembea umechoka, unakwenda unachoka, unakwenda unachoka.
Ndio. Umechoka. Umechoka. Umechoka.
Wanasema ataanguka, wanasema atashindwa, hatafika mbali, tazama alivyochoka.
Ndio. Ndio. Oh yes. Oh yes.
Wewe kaza mwendo, kwa sababu kule mbele, kule mbele, nasema kule mbele kuna ring, kuna ring.
Ayaya. Ndio. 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 Kuna link. Jesus.
Hawa ni watu wachache wanaoveshwa, ni watu wachache wanaoveshwa.
Revelation. Woo!
Unapokaribia mahali pa ahadi yako, nguvu zinaanza kuimarika, unaanza tembea taratibu, unapokwenda taratibu, unakwenda taratibu, unakwenda taratibu, unakutana na mama, unakutana na baba.
Ndio. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Ndio. Ndio.
Mama anachukua pete, anachukua pete, sikiliza, anakuvesha, anakuvesha vizuri, pete ya ushindi, anakuvesha.
Ndio. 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 Ndio.
Wakati anakuvesha, wale ndugu zako wanaanza kununa, wanasema tazama, ameheshimiwa tena, na sasa tunakasirika.
Ndio. Ndio. Tazama tena. Ay, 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 ay.
Oh, somebody say amen. Nataka niwaambie
Amen.
You will never be the same again.
Oh yes.
Lakini kuanzia sasa nimewapa uhai adui zenu ili washuhudie wakati mnakwenda kuveshwa pete, pete za ufalme.
Ndio. Oh yes. Ndio. Ah, ya.
Iko shangwe mahali pale.
Oh yes.
Hey, iko shangwe mahali pale.
Oh yes.
What are you supposed to do?
Oh yes.
Unahitaji kufanya nini? Wakati umesimama tu, nataka nikupa highlight hii.
Movement. Ndio. Ay, ay.
Mmechoka sana.
Oh, hapana baba.
Mmechoka.
Endelea nabii.
Mmechoka. Mmechoka. Namba moja.
Ndio.
Namba moja.
Ndio.
I don't know. We give up the right to take revenge.
Oh yes.
Maana nini? Ili tuweze kutoka hapa.
Ndio.
Tusiwe na haki ya kurevenge. I don't know kurevenge fine kurudisha.
Kufanya kisasi.
Kulipa kisasi.
Kurudisha. Ndio.
Acha, maana kule kuzuri tunakuelekea.
Ndio.
Kwanza hatuna muda wa kulipa kisasi.
Ndio.
Tumelemewa na mali.
Ndio.
Tumelemewa na migodi.
Ndio.
Tumelemewa na dhahabu.
Ndio.
Tunatembea.
Ndio.
Tunapeleka kwenye nchi ya Kanaani.
Ndio. Oh yes. Revelation. Prophetic prophesy.
Why? Kwa sababu kisasi si cha kwako. Kisasi ni cha Mungu wa Exodus.
Oh yes.
Kisasi ni cha Mungu wa Kutoka.
Oh yes.
Kama hawataelewa watu wanaokuzungukia, wakawauliza, wamuulize Farao na jeshi lake.
Ndio. Oh yes. Ndio.
Wala Musa hakuwa na kisasi nao, wala wana wa Israeli hawakuwa nao na kisasi nao.
Ndio. Ndio.
Musa alitazama Kanaani.
Oh yes.
Musa aliangalia mission.
Oh yes.
Mungu aliangalia assignment yake ya kwamba lazima nifike mahali pale.
Oh yes. Oh yes.
Number one, usichukue nafasi ya kulipa kisasi.
Jesus.
Nitakupa a scriptures kesho.
Ndio.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Number two, we give up the right to have a comfortable, secure home.
Ndio.
Lazima tufike mahali tusijipe nafasi ya kuridhika.
Ndio.
Acha kuridhika. Usiridhike na shaba wakati kuna dhahabu.
Ndio. Jesus.
Mbele yetu iko dhahabu.
Ndio.
Wacha kuridhika. Nikiangalia Shilo, ni watoto mliobarikiwa, ni watoto wenye nguvu.
Amen. Amen.
Here is not your home.
Oh yes.
Here is not your right place.
Oh yes.
There is somewhere else that you're supposed to go and occupy the land.
Oh yes. Oh yes.
Somebody say amen. Mtu mmoja sema amina nguvu.
Amen. Amen.
Number three.
Ndio.
Number three. Number three. We give the right to a good reputation. Amen.
Amen.
Wakati wote jitahidi kuwa na haki ya kutunza utu wako.
Oh yes.
Wakati watu wanakusema usirudishe.
Ndio.
Wakati watu wanakunyoshea vidole usirudishe kunyosha kidole, kwa sababu wewe ni dhahabu ya thamani.
Amen.
Wewe ni dhahabu ya thamani.